Mimi bwana naitwa Asumani Salumu Sabuni. Mimi bwana ni mfanya biashara. Ila nyumbani kwangu mimi naishi Tegeta. Wakati mimi napigiwa simu nikiwa nimelala, naambiwa soko la Kawe linaungua. Mimi bwana natoka mimi na pikipiki nakuja hapa. Nilivyokuja hapa moto nakaribia dukani kwangu. Mimi mpaka moyo kaniuma, mpaka mkachanganyikiwa kabisa kwa moto jinsi unavyowaka. Sielewi kabisa akili yangu mimi nifanyeje. Hakuna hili wala lile. Sasa nashangaa fire anakuja hapa anazunguka kuambia maji hawana, wanarudi. Tunaenda mimi kuzima moto mwenyewe nashindwa. Mpaka mimi najiuliza sasa mimi nifanye nini jamani? Mpaka mimi natoa machozi sasa, naamua kuhamisha kitu kimoja moja kutoa nje mpaka nimeshindwa. Nimegharamika tu kutoa gunia 10 za mchele na kati nilikuwa na gunia 95. Alafu nilikuwa pembeni na gunia 15 za viazi zote zimeungua.
Umeambiwa labda chanzo cha moto ni nini? Umepata taarifa chanzo cha moto ni nini?
Chanzo cha moto ananiambia ni kibanda kimoja sio kililipuka na mtungi wa gesi ndani.
Moto ulianza saa ngapi?
Moto ulianza saa 5:30.
Fire wamefanikiwa kuzima mpaka saa ngapi?
Fire alifanikiwa kuzima mpaka asubuhi saa 11.
Mimi nimekuja hapa mida kama ya saa 10, nilikuwa nimepigiwa simu usiku, sikuweza kusikia ile simu. Ila nimekuja kushtuka saa 10 ili niende nikanunue mizigo ya leo. Nimekuja kuona mizigo kibao, nimepiga simu naambiwa soko limeungua. Baada ya kufika hapa kweli nakuta soko limeteketea, yani kumeshaungua kila kitu. Baadhi ya watu tu ndo wametoa baadhi ya vitu vyao, ila sio wengi, ni wachache sana waliowahi vitu vyao, ni wale wa karibu karibu.
Wewe pia ni muhanga, umeunguliwa na chochote?
Ndio, mimi vitu vyangu karibia nusu ya mzigo wote umeungua, nimepata kidogo sana. Na huo mzigo nimesaidiwa tu na majirani zangu.
Unafanya biashara gani? Nini kimeungua?
Mimi nimeunguza viungo, nauza viungo, nauza makaroti, nauza mahoho, makila kitu haya, mamboga mboga yote nauza yameungua.
Unadhani chanzo cha ajali ni nini? Kwa wenzako waliofika hapa, chanzo cha ajali ya moto ni nini?
Wanavyosema wao sijui kuna kibanda ambacho kipo jirani ndo moto ulipoanzia. Sasa hawajui mule ndani ni nini kimesababisha ule moto. Ila tu nachoomba kama kuna msaada wote unaweza ukatokea, tupate maeneo tu ya kutusaidia kwa muda, maana sasa hivi hapa ndo tumeanza kupanga panga tu vitu vyetu visiharibike, ila kama serikali itatusaidia maeneo ya muda tuweze kufanya biashara zetu.